Wamejicompose na kucheza pia hii mechi ya ufunguzi wetu. Nafikiria mmeenjoy mpira mpaka kiwango ambalo tumefikia.
Kocha, bahati mbaya mechi haijamalizika, lakini kwenye dakika chache ambazo tumezishuhudia, wewe ulikwisha fundisha timu ambayo ilishiriki mashindano ya kimataifa. Ukitazama kikosi cha Singida kwa siku zote ambazo umekuwepo na hizi chache ambazo umekuwa kama mkuu wa benchi la ufundi, unaona timu ipo kwenye level ile ambayo inahitajika kwa timu ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa?
Yeah, of course kitu umesema vizuri, kitu mzuri sana. Of course nishakuwa katika Champions League na Sofapaka na nikakuwa kwa CAF Confederation Cup na Sofapaka kule Kenya. Of course nilikuja na Coastal kukuwa nao katika kuwaleta katika Confederation Cup na ndio kwa maana Singida Black Stars wakanileta hapa, na so far nikiangalia muundo ama strategies ambazo tumeleta kwa vijana, nafikiri hata nyinyi mnaona kuna mabadiliko makubwa katika timu, jinsi ambavyo tuna develop mchezo wetu, jinsi ambavyo tunatengeneza zile nafasi. Of course ni kitu muhimu kama kocha kuweza kuwa na ile patience katika wachezaji. Sasa hivi nafikiria mimi kama coach nikiweza kurate ili team sehemu ambayo tumefika sasa hivi tuko 6 out of 10. Of course nafikiria mnajua mara nyingi mimi napenda timu yangu iko na good confidence, wachezaji wanajielewa, mchezaji anazoonyesha ile skill yake ama ile individual brilliance. Nafikiria mmeziona kidogo katika pia uzinduzi leo, but mtaziona zaidi. So confidence yangu kama coach kuendelea mbele, nafikiria wachezaji wanaendelea kuimarika kwa uchezaji wao, ndio timu inaimarika kwa vipengele vyote za uchezaji katika mechi, yes, kwa sababu ukiangalia saizi kuna good confidence katika wachezaji, wanaelewa muda gani wa kuweza kustahimili ile mpira, muda gani wa kuweka mpinzani wetu kumshinikiza, yani katika lugha ya Kimombo kuimpose mechi letu katika mpinzani wetu. So kwa sasa hivi of course mimi kama coach ni process, kwa sababu sikukuwa na ile kitu ambalo linaitwa pre-season, yalifanywa na makocha wengine na washukuru. Ile ile kulingana mimi sasa hivi ni kustabilize na kuweka vijana waweze ku read the game, kwa sababu wakiweza kuwa na ability wanaweza read game, niko sure kuwa watafanya zile maamuzi ambao ni mema zaidi katika club, kwa sababu unafahamu pia tumebakisha mechi 7 katika ligi, na ndio timu ishinde World Cup wanachezanga mechi 7, so ndio sisi tupate tikiti lazima haya mechi 7 ya kombe letu tufanye vibora zaidi.
Swali langu la mwisho kwako, Singida ina wachezaji wengi, si tu wachezaji wengi bali na wachezaji wengi ambao ni wa daraja la juu. Kwa makocha kuna nyakati inakuwa ni fursa ya kuwa bora zaidi, lakini kuna nyakati unakuwa ni kama mtego. Kwako hili unalichukuliaje?
Of course mimi kama kocha nimekuwa katika national teams zetu, nimekuwa katika World Cup qualifiers, nimekuwa katika Champions League, nimekuwa katika CAF Continental League. Kukuwa na big players ni jambo ambalo nimezoea. So ukiangalia kitu muhimu zaidi, nafikiria unakumbuka kuna muda ambao kila mchezaji sasa hivi katika Singida Black Stars anajua one of my principles ni kila mchezaji apate fursa ya kucheza. Mahali nimefika siwezi ogopa mechi lolote. Kitu muhimu ni kuwa nipee kila mchezaji fursa acheze. Hata nyinyi saizi mnaona kuwa kuna wachezaji mnaona ambayo maybe before hamkuona akicheza, lakini sasa hivi katika mazoezi yangu kila mchezaji anakuwa tayari kwa kuwa wanajua kocha atanipea nafasi. So kila mchezaji lazima akuwe ready. So mimi niko very very keen ku make sure that wale wachezaji ambao tumesajili kama Singida Black Stars kadri wa uwezo wao wanapata nafasi ya kucheza. Hiyo tu ndio kitu ya maana sana, kwa sababu mimi ni kocha mmoja na feel that nisipopea mchezaji nafasi ya kucheza nitakuwa namsaidia au sitakuwa namsaidia. Exactly. So it's not about to win game, it's not about draw, it's not about losing the game, it's about building the player. Na kazi yangu kubwa sana hapa Singida ni kuimprove wachezaji, ndio kila mchezaji apate nafasi ya kucheza. Na ni jambo nafikiria mumeona nimeichukua kwa uzito, na sasa hivi unaona at least timu yetu inapata ile the right balance ambayo tunazungumzia sasa hivi.